Oi, another time niko na Mama Ariana, Amba milionea, Amba milimili. Kampa yote. Sijui Mabosha nikampa nini ila anasema kapewa yote. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
You good?
I'm good.
Furahi kukuona uko na vibe lile lile, uko na edge ile ile, umekuwa mama sasa hivi. Hem, tupe experience ya kuwa mama Amber Lulu.
Kwa mama tu ni kuwa na kubadilika kidogo, kuwa na maisha mengine. Yeah, lakini mimi ndio Amber yule yule wa mashabiki zangu. Yes.
Amekupa yote. Nini amekupa yote?
Labda matunzo, mapenzi, nini, kila kitu kanipa yote.
Kama matunzo na mapenzi ambayo mwanzo ulikuwa huyapati kwa maex zako.
Yote kanimwagia yote yote yani.
Amber Bosha ana tofauti gani na wanaume zako wengine ambao ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano?
Ah. Vipi sasa?
Na kila kitu.
Gengo ipi? Ana mapenzi tu, anapenda familia yake. Yes.
Hii ngoma yenu kanipa yote, idea ilitokana na nini? Maana wapenzi wakiachiaga ngoma, kinachofuata ni kuachana. Jux na Vanessa waliachia ngoma, ameachana. Nicki Minaj na Meek Mill waliachia ngoma, kinachofuata akaachana. Yaani idea yenu ilikuwa ni
Yaani kuachana ni sehemu ambayo ipo, ni sehemu ya maisha. Ukiona mtu umemchoka, ule move on, angalia maisha mengine. Inapotokea kazi ni kazi. Yes.
hii ni kazi.
Ni kazi, sio kusema eti ndio tumetoa nyimbo au tumezaa ndio tusiachane. Tukishindwana tutaachana, hiyo ni lazima iwe hivyo.
Kudeti na mastani au watu maarufu inatoa changamoto yoyote? Maana GIGY Money na Amber Lulu tangu tumeona unadate na mastaa na vitu kama hivyo.
Ina changamoto. Unajua sisi ni watu, mtu mwingine yani yuko kwa ajili ya Amber Lulu, hebu ngoja nikaangalia pale Amber Lulu amependa nini au pale kuna nini. Then katika kuangalia, katika kucheat, mimi najua nadhani mimi itakuwaje, nitamwangalia tu, lazima nimwache.
Akichiti?
Namwacha.
Mtakatifu Amber Lulu amesema jamani. Hao ndio wanaume ambao wanawake ambao sisi tunawataka. Kama sisi wanaume, ukichiti mwanaume
Akuacha. Sasa why ni wewe?
hata ukijua.
Mimi si cheat. Wewe ni cheat. Aniache. Sasa kwa nini mcheat? Yeah.
Tulisikia story bwana Amber Bosha sio amekupiga. Nikashangaa, Amber Lulu tena si juzi tu wazazi imekuwaje tena akakupiga?
Hizo ni situation ambazo zinatokea. Sometimes inafika point unasema tu ngoja niseme sije nikapana roho. Of course. Kwa sababu sio mara ya kwanza mara mbili. Of course, yeah.
Na huwa anakupiga ama anakukumbusha tu na kuweka sawa, ni ugomvi kabisa ule lia lia.
Hata kukukumbusha sio nzuri. Mimi ni mtu wake, yeye anafahamu mimi ana muda mwingi kukaa na mimi na kunielewesha, sio kunipiga. Yes.
Alikupiga kwa sababu gani?
Hizo sababu zingine nikiongea hapa bana mambo itakuwa mengi. Hebu tuachane na hizo story tuendelee. Maana tena maswali ya hivyo ndio.
Ikitokea mnagombana, nani ambaye huwa kimbilio lenu anawasuluhisha katika ugomvi wenu?
Mara nyingi tukigombana ni sisi wenyewe, naweza nikasema. Of course. Sisi wenyewe.
Juzi kwenye birthday ya GIGY Money tuliona amempa mwaliko yule mbwa wa Wema Sepetu Manunu. Watu wamejaji sana kuhusiana na ile. Wewe ni mshikaji wake na GIGY Money pia mwaliko uliupata. Ulizungumziaje?
Sasa si amealikwa, kwani ni kitu cha ajabu? Mimi sioni kama kuna uajabu wote. Yes.
Watu wameona ile nafasi kama ni kubwa, wai mbwa na deserve naye thamani kama ile, anaalikwa hadi kwenye shughuli.
Sababu Wema pia naye kampa mbwa wake kitu ambacho kina deserve alichokipata. So it's good. Ina sound vizuri. Yes.
Haileti shida yoyote hata kwa waje ambao wanaongea.
Hamna, hao ni ushamba wao tu unawasumbua. Unajua mtu wote ukiwa mshamba vitu kwako haviwezekani, na siku kwa kila mmoja haviwezekani. Vinawezekana. Yes.
Okay. Na hali ilikuwaje wakati mbwa anapewa? Wewe ulivyoona ile picha hii mbwa naye kaalikwa tena.
Mimi sikushangaa sababu niona Wema yupo, Manunu yupo sasa, sababu Wema anampenda sana Manunu.
We
Kwa hiyo lazima tu akitoka anatoka naye na nini. Kwa sikuona kitu cha ajabu. Mimi niliona that simple.
cha ajabu kilichokuja ni baada ya yule mbwa kufika pale, watu wakaanza tena wengine kumkiss Manunu, wengine Manunu kapewa simu yake ya VIP kakaa, au anakuja anapiga naye selfie na vitu kama hivyo.
Si Manunu superstar, si kabrandiwa vizuri na madam. Kwa lazima Kambrand vizuri mbwa wake. Sasa kwa nini nisipige picha na Manunu wakati Manunu ni star? Kweli
Wewe ile unaweza kupata mwaliko kama ule.
kabisa mimi naweza, hata kama kuna hela kumlipa namlipa aje. Kuna mwingine kuja kumshangaa tu Manunu. Kweli.
Amber Lulu, wakati wa ujauzito kuna story nyingi zilikuwa zinaendelea nje. Amber Boshen ndo muhusika, lakini story zilikuwa nyingi sana, wenyewe ushakutana nazo. Sitaki kuzungumzia. Wewe ulikuwa unamconvince vipi au unamprove vipi wrong Amber Boshen kwamba huu ujauzito ni wako?
Kitu kizuri mimi ni mama, kwa hiyo mimi ndo najua baba mtoto nani na uhakika na hilo jambo. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mimi na uhakika na mimi na yeye pia, yani sikumlazimisha kwamba hakubali au akatae. Yes. Mimi nikamwambia hii ni ya kwako. Kama wewe unaona sio ya kwako, it's okay. Kwa hiyo wewe angalia kumwamini nani kati yangu mimi au wao. Chagua mmoja, sababu kiumbe kinazaliwa na utamuona mtoto ni nani. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni choice yake.
Haikuleta au wewe mwenyewe alikuwa anaichukuliaje kwanza?
Sometimes ananiambia, lakini mbona mnanichanganya au anasema no. Mimi nishakwambia ni ya kwako. Kwa hiyo inabidi uniangalie mimi, sababu mimi ndo nilichokibeba hicho kiumbe. Na mimi ndo ninajua kwamba hii ni ya kwako wewe. Yes.
So kwa namna moja au nyingine ilikuwa inaita baadhi ya chokochoko shari kwenye mahusiano yenu, afu especially ni uko mjamzito.
Vitu lakini ni kawaida, sababu yeye inatakiwa niamini mimi na Hoba aliniamini mimi, ndio maana muda wote nilikuwa naye. Of course.
Headline inasema Amber Lulu apata tulizo la moyo kwa Amber Boshen. Unakubaliana nayo?
Kutuliza moyo kivipi? Kwani moyo wangu ulikuwa na nini?
Umetulizwa, umefika sehemu yenyewe.
Sijajua hao walivyochukulia, lakini mimi nachukulia kawaida tu kama mahusiano yangu mengine. Yes.
Amber Lulu apata mhaho, Amber Boshen atulia tuli.
Labda wao wanaona hivyo, mimi naona tu kawaida. Yes.
Amber Lulu apate mwenzake wa maisha.
Hayo yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kama wangu wa maisha fresh, mimi niko naye bora.
Amber Lulu afurukuti afui dafu kwa Amber Boshen.
Inawezekana mpaka nimezaa, usifanye mchezo. Yeah.
Nakupa challenge, namtaja msanii mmoja, utatoa sifa yake moja, utamdefine vyovyote ambavyo utaweza, si ndio? Amber Boshen.
Sasa sifa gani? Sasa pamoja sasa.
Yoyote, yani sifa yoyote utamdefine vyovyote.
Kapoa, anajua kupendeza.
GIGY Money.
Drama queen.
Why?
Wewe umesema nitoe sifa, sasa why tena ya nini? Tuende mbele.
Okay, Nandy,
Mchapakazi, mtafutaji.
Vanessa Mdee,
Good performer.
Irene Uwoya,
Ana good appearance.
Billnass,
Mume wa Nandy.
Aunty Ezekiel,
Aunty Ezekiel fighter. Sijui anti, mtafutaji naye tu, ni mtafutaji. Ni mwanadada mchakalikaji, yes.
Shilole,
Mchakalikaji pia. Yaani kuna kundi hilo moja. Yes. Watafutaji sana hao.
Zekiuti,
Msanii.
Martin Kadinda.
Stylish.
Bwana mjane bana, sasa cha mwisho cha kumalizia Amber Lulu kwa
Sana nyimbo yangu mpya Kanipa Yote, Amber Lulu featuring Amber Boshen, ipo kuna Instagram yangu. Unaweza kuingia kuna Instagram yangu na kulink kwenye bio na kuni support. Thank you.